Sadakta. Naam, mtazamaji, karibu hapa NEMU Media nikupashe yanayojiri na kuzua ngumzo mitandaoni ya kijamii kwa sasa. Mtandao wa kijamii wa X, awali kujulikana kama Twitter, TikTok, pakio na chapisho kwenye kurasa za Facebook za Wakenya, wanasiasa, mabloga wa serikali na wale wa upinzani ni kuhusiana na maandamano ya siku ya leo ya Saba Saba.
Despot in power in 1990, we have a despot today. Moi consolidated power in 1990, Ruto has consolidated power today. We were in a one-party state in 1990, we are in a one-party state today. Yes. We are in the same situation we were in 1990. So telling us that we have a reason to celebrate is mocking us. We do not have a reason to celebrate. The only thing we'll celebrate tomorrow is Albert Ojwang's birthday. We have every reason to suspend all celebrations till next year, July Saba Saba.
People within Nairobi, people within the metropolis, people within Lang'ata, Kileleshwa, Lavington, all these other estates that are within the target area. You understand? We would ask you to ensure that your safety is paramount, but then don't forget that protesters, as they are pushing forward, might look for a route through your gates.
Kwa mujibu wa maneno iliyoweza kunukuliwa na Kenyans Time kisha kuchapishwa kwenye mtandao wa kijamii, imesema Saba Saba Day is not a day for protest and demonstration. It is the day to remember who lost their lives. This Saba Saba idea was mooted by me together with Kenneth Matiba and Charles Rubia. The best way to commemorate Saba Saba is by going to Kamukunji and not on the street. Na mtazamaji, imekuwa mila na desturi zake Raila Odinga kuongoza tukio hili la Saba Saba ambalo hasa linakuwa kama ukumbusho wa watu walioweza kupoteza maisha yao wakati yeye hayati Kenneth Matiba na Charles Rubia walikuwa wakipigania uhuru wa kuwa na chama nyingi za kisiasa mnamo mwaka wa 1990, wala sio ukumbusho wa mauaji ya kizazi cha Gen Z wakati wa maandamano ya hivi majuzi. Siku ya Saba Saba, yani tarehe 7 mwezi wa 7 wa kila mwaka, huhusishwa na maandamano ya kisiasa, lakini kizazi cha Gen Z kutokelezea na kuamua wao watafanya maandamano kwa ajili ya ukumbusho wa vijana ambao wameweza kupoteza maisha yao mikononi mwa serikali, akiwemo Albert Ojwang, limempa Raila Odinga tumbo joto. Ni kwa nini Raila Odinga anawarai wa Kenya kujiepusha na maandamano katikati mwa jiji na kupeana mbadala wake wananchi wakongamane katika uwanja wa Kamukunji? Jambo la kwanza, Raila Odinga anahofia amepoteza umaarufu wa kisiasa baada ya kujiunga na serikali. Wengi wa Kenya wakidai Raila Odinga aliweza kuwasaliti kwa kufanya hivyo. Hivyo basi Raila Odinga kuitisha mkutano katika uwanja wa Kamukunji kama imekuwa desturi ili kukumbuka siku ya Saba Saba ni njia moja tu ya kuweza kupima kama bado anaamuru ufuasi. La pili, kama ilivyo kwenye maarifa ya umma hapo awali kabla ya kuibuka kwa vuguvugu la Gen Z, maandamano hapa Kenya ingefanyika tu kama Raila Odinga ameitisha. Lakini maandamano ya hivi karibuni kufanyika bila uwepo wa Raila Odinga inaaminika kumpa tumbo joto na kumwacha kwenye njia panda. La tatu likiwa ni la kuhuzunisha na kukandamiza haki za kuandamana za Wakenya ni kuwa kuungana kwake Raila Odinga na Rais William Ruto. Raila Odinga kukimya kwa maandamano ya hivi majuzi na kisha ghafla kuwarai wa Kenya kusitisha maandamano ya siku ya leo, ila tu kwa Kenya ambao watakongamana katika uwanja wa Kamukunji kunaibua bendera nyekundu. Iwapo hujakuwa ukifuatilia, mtazamaji, ningependa nikufahamishe ya kwamba mwakilishi wa wanawake chini ya chama cha ODM Esther Passaris ameleta mswada bungeni akitaka Wakenya wadhibitiwe namna ya kufanya maandamano na ikiwezekana watengewe mahali maalum ya kufanyia maandamano.
Usemi wake Raila Odinga ambaye ni kiongozi wa chama cha ODM huenda tu unatia saini ya kwamba mswada huu huenda ukapitishwa na asilimia kubwa ya wabunge. Kindly hit subscribe button, like and share. Hapa ni NEMU Media, kituo nambari 2 nyuma ya hakuna. Shukran kwa kutazama.